Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Watchman Francis Goel. Nipo mbele yako hasa kukukaribisha na kukualika kwenye marathon yetu ya siku 3 za maombi ya mwanzo wa kila mwezi. Na kwa neema ya Mungu kila mwezi tunakuwa na siku 3 za maombi ya kufunga na kuomba, hasa kwa ajili ya kushughulika na kesi mbalimbali ambazo Mungu huwa ananiambia niombe kwa majira hayo. Na mwezi huu Septemba, leo tarehe 1 mpaka tarehe 3 tutakuwa tuna maombi ya kuinua walinzi kwenye malango ya nchi. Tunainua walinzi kwenye malango ya nchi na tutakupa neno la Mungu, alafu tutapata muda wa kuomba. Bila kupoteza muda, lakini pia usisahau kutuma maombi kwenye namba ambayo inapita hapo kwenye screen 0654 629, na pia ukiguswa kutuma sadaka yako kwa ajili ya kufungua malango ya mwezi, malango ya mwaka, au shukrani yako mbele za Mungu, unaweza ukatuma, si dhambi, haina kizuizi. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 nitasoma mpaka mstari wa 15. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, na mkamtumikie yeye peke yake, naye ataokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi na wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitaombea ninyi kwa Bwana. 6 Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. 12 Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, kwa mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tena Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Mstari wa 15, naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Nitazungumza kidogo kwa habari ya kuinua walinzi wa kwenye malango ya nchi. Na tunaposoma haya maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7, tunaona story inayozungumzwa, anazungumziwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Samueli.
Na Samueli tunaona Biblia inamaliza kwa kusema kwamba Samueli akawaamua. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema Samuel judged the Israelites. Aliwaamua, akawa kama hakimu, alikuwa kama ndiyo anayetangaza hukumu. So maana nyingine ni kwamba Samueli alikaa kwenye kiti cha enzi cha kimungu cha kikuhani. Alikaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu cha kinabii kwa ajili ya kutangaza matamko ya kimungu ya baraka ikibidi na ya laana. Na pia ndo aliyekuwa anaamua tuseme uhakika wa maisha ya wana wa Israeli katika siku za maisha yake. Okay, tuanzie hapo kwanza kwa kuangalia mlinzi. Mlinzi ni mtu wa aina gani? Who is a watchman? Unapozungumza kwa habari ya mtu ambaye ni mlinzi, kwanza kabisa tuna maana ya Kiebrania ambayo inaitwa shamar. Shamar ni maana yake ni kuwatch, kuangalia, kulinda, kutazama. Maana yake ni kufanya nini? Ni kuguard, ni kuwa kama mlinzi ambavyo anavyofanya kazi yake ya kulinda mali, kulinda eneo, kulinda watu, kulinda usalama, ili mwivi asije akaingia, ili mwivi asije akaleta uharibifu, ili watu wabaya wasije wakaingia. Kwa nini tunakuwa na walinzi kwenye nyumba zetu na kwenye vitu mali zetu? Maana yake tunajua huko nje kuna watu waharibifu, kuna wezi, kuna wanyang'anyi, kuna watu ambao sio salama na wanaweza wakaingia muda wowote, wakati tumelala au wakati hatupo. So mlinzi anafanya kazi ya kutazama mali ya mmiliki. So sisi au watu ni mali ya Mungu. Biblia inasema vitu vyote viko duniani ni mali ya Mungu. So Mungu ana tabia ya kuchagua na ana tabia ya kuleta walinzi duniani, ambao wale walinzi wanasimama kwenye kila kizazi badala ya Mungu kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuhakikishia watu wa Mungu usalama. Tunaona kuzaliwa kwa Samueli. Kuzaliwa kwa Samueli, ushuhuda wake, tunaona mama yake alikuwa tasa. Mama wa Samueli alikuwa tasa, alikuwa amefungwa tumbo lake, akamlilia sana Mungu, akamwekea nadhiri Mungu, akamwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakupatia awe mtumishi wako madhabahuni pako. Na Mungu alipomruhusu, alipofungua tumbo la Ana, na Ana akapata mimba, akamzaa mtoto Samueli. Biblia inasema alipofikisha umri wa mwaka mmoja akampeleka madhabahuni, akamtumikia Bwana siku zote, mpaka pale ambapo Mungu alimtokea Samueli akamuita katika ofisi ya kinabii katika taifa la Israeli. Lakini baadaye tunaona Samueli anapata neema pia ya kuwa mwamuzi. Maana tunapozungumza habari za Samueli, Samueli ndiye mwamuzi wa mwisho wa taifa la Israeli. Samueli ndiye pia inasemekana Samueli ndiye aliyeandika kitabu cha Waamuzi. Ndiyo inasemekana pia aliandika kitabu cha Waamuzi na cha Ruthu. Kwa maana nyingine, yeye ndiye mwamuzi wa mwisho wa Israeli. Waamuzi walikuwa wanafanya kazi gani? Walikuwa wanafanya kazi ya kulinda taifa kijeshi. Walikuwa wanafanya kazi ya kulinda taifa kijeshi. Kwa maanake waamuzi walikuwa wamepewa uwezo au nguvu za kimungu za kuweza kulinda taifa la Mungu takatifu la Israeli, ama kwa uwezo wa kivita, kupigana. Kisoma historia ya waamuzi mbalimbali kama wakina Samsoni, walikuwa na nguvu za ajabu, aliweza kuwa jeshi la watu 3,000 kwa taya la punda. Ukiangalia wakina Othnieli, ukiangalia watu mbalimbali kwa waamuzi, wakina Debora, wakina Baraka kwenye historia. So Samueli alikuwa ni mwamuzi wa mwisho katika waamuzi waliopita wa Israeli. Na maandiko yanasema ya kwamba tumesoma kwenye kitabu kile cha Samueli sura ile ya 7 ya kwamba Samueli alipokuwa mwamuzi alikuwa ni amekaa kwenye ofisi ya kumwakilisha Mungu. Katika kipindi hiki Masuala ya wafalme walikuwa bado, wana wa Israeli walikuwa hawajaanza kuomba wawe na wafalme kama mataifa mengine ya kidunia. Maana yake mtawala mkuu wa taifa alikuwa ni Mungu. Sasa tunapozungumza katika muktadha wa kina Samueli, tunazungumzia muktadha huo. Lakini katika muktadha wetu wa sasa, kimsingi sisi tunaye rais wa nchi. Rais wa nchi ni kiongozi wa kisiasa, anatutawala kisiasa, anatutawala kisiasa kutokana na katiba yetu ya nchi ambayo ni sisi wenyewe tuliiandika au tuliiandaa kimsingi, maana sisi ni nchi ya kidemokrasia. Lakini pia kwa sababu hiyo, mi naamini hata rais wetu anamwamini Mungu na anamcha Mungu na anatambua nafasi ya Mungu katika dunia na katika nchi kwa ujumla. So pia katika ulimwengu wa roho, Mungu ameasaini walinzi katika nchi. Hawa walinzi wao hawakai kisiasa, hawahusiki kwenye utawala wa kisiasa, bali wao wanahusika moja kwa moja kwenye utawala wa kiroho, kwa utawala wa kiroho ambao una athari chanya, na hizo athari chanya ni kwa ajili ya taifa la Tanzania na mataifa mengine. So tunapozungumza walinzi kama Samueli tunaona sifa yake alikuwa ni mwamuzi, alikuwa na final say, alikuwa na neno la mwisho la kusema juu ya hatima ya watu, juu ya hatima ya maisha ya watu. Lakini pia Samueli alikuwa ni mwonaji, alikuwa ni nabii, alikuwa na neno ambalo linabeba tumaini kwa watu. Wakati watu wote wamekata tamaa, wakati taifa linataka kuchanganyikiwa, mwamuzi au mlinzi anaenda mbele za Mungu, anauliza Mungu, tunafanya nini hapa? Anakuja na neno la wakati, anakuja na neno la majira, anakuja na neno la kuamsha mioyo ya watu waliokuwa wamekata tamaa, kisha wanainuka tena. Anawatia nguvu hata viongozi wa kiserikali, huyo ndo mlinzi kazi yake. Anawatia nguvu rais wetu, anamtia nguvu mawaziri na kuambia njia za Bwana ndio tunatakiwa kwenda nazo ni hizi. Kwa majira haya tunatakiwa tufanye hivi, tumpendeze Mungu. Kiuchumi tunatakiwa tufanye hivi, tumpendeze Mungu, Mungu atatubariki. Huyo ndo mlinzi ambaye ninamzungumzia, ni mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa kwenye kizazi, amewekwa kwenye mipaka, ambaye analo neno la wakati kwa ajili ya taifa lake. Biblia inasema Samueli alikuwa ni mlinzi na Samueli alikuwa pia ni mwombaji. Wakati wa Israel wapo kwenye mkakati wa vita pale Mispa, Biblia inasema walipokusanyika pale, wakati Samueli anawaamua, wakati wamekusanyika pale, Wafilisti kuwa ni taifa ambalo ni watu wasiomcha Mungu. Wafilisti walikuwa ni watu ambao walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Walikuwa na miungu yao kama miungu kama Ekron, walikuwa na miungu yao kama Dagoni. Walikuwa wamewekeza katika utawala wao wa kijeshi wa kimabavu, wakuwa wanatawala wengine, wakuchukulia ardhi zao, wanawachukulia sehemu zao. Walikuja katika sura mbalimbali, walikuja kama wawekezaji. Waliposhindwa walikuwa wanakuja kwa nguvu, kimabavu, kijeshi. Maana yake Israel walikuwa hawawezi kivita, lilikuwa ni taifa dogo sana, hawawezi kupigana na Wafilisti, lakini walimuhitaji Mungu awatetee. Ndio Mungu kupitia Samueli, maandiko yanasema Samueli akamchinja mwanakondoo, kamtolea Mungu sadaka, kisha akamwomba Mungu. Mungu akawasaidia, akawatisha Wafilisti wakapigwa. Manake mlinzi ni mwombaji. Sifa mojawapo ya mlinzi kwenye malango ya taifa ni mwombaji ambaye huwa anasimama kwenye zamu, hata kama kanisa na watu wengine hawaombi. Walinzi huwa wanachukua zamu ya kuomba kwa ajili ya taifa. Walinzi wanabeba mzigo hadi wa rais. Walinzi wanabeba mzigo wa mawaziri, viongozi. Inawezekana ukaona viongozi hawafanyi vizuri, hawawajibiki kwa nafasi ambayo wewe unaona hawafanyi vizuri, iwe kweli ama si kweli.
Lakini mlinzi kazi yake ni kuingia kwenye moyo wa Mungu, ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kumwomba Mungu ili aweze kumpa neno sahihi. Na mlinzi anapotoka kwenye maombi, neno lake atakalolisema linakuwa sio neno la kona kona. Hakuna maneno maneno, hakuna kululu, hakuna kalala, hakuna kupindapinda. Huyo ndiyo mlinzi. Biblia sasa, Samueli alipoomba Wafilisti wakapigwa. Maana yake neno la Samueli liliamua hatima ya maadui wa Israeli. Mungu akainua walinzi katika taifa la Tanzania ambao wataamua hatima ya maadui zako kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu ambaye atasema kuanzia leo adui yako ataingia kwenye mipaka yako. Watu wamechoka, wanatabiriwa vitu havitimii. Watu wamechoka, wanaambiwa utapona kisukari, kisukari inamua. Watu wanaambiwa madeni yako yaliyodhulumiwa yanaenda kulipwa. Nashangaa mtu amekufa hajalipwa. Mungu amenituma mahali hapa nije kukutamkia maisha yako, kitu ambacho kilikuwa kimekaa kwa muda mrefu kimekosa majibu. Mungu anaenda kuinua walinzi. Mungu anaenda kuinua watumishi wa Mungu ambao watumishi kwa neno lao hatima yako itabadilika. Kwa neno lao maisha yako yatageuka ghafla. Watu waliokuwa wanakuona ni kituko, watu waliokuwa wanakuona haufai, watu waliokuwa wanakuona haueleweki. Afya ya mzazi wako, inawezekana ndugu zako wanaumwa, inawezekana wewe mwenyewe ni mgonjwa, inawezekana kuna vitu vimegoma kuondoka. Niko mahali hapa as a watchman, niko mahali hapa kutangazia kwa jina la Yesu Kristo. Kama tatizo lako ilikuwa ni ndoa, nipo mahali hapa kutangazia kesi yako it's over. Biblia inazungumza Samueli akawaamua Israel siku zote za maisha yake. Orikamasatababatarababakoria. Israel ilitolewa neno la kinabii na Samueli, na kwa neno la Samueli wana wa Israeli wakaishi, wana wa Israeli wakaenda, wana wa Israeli wakawa salama. Mungu anaenda kuinua walinzi Tanzania. Mungu anaenda kuinua walinzi Tanzania watakaotamka matamko ya kimungu. Hawatatamka matamko ya kuchonganisha watu kidini, hawatatamka matamko ya kuchonganisha watu kisiasa, watu ambao hawatatumia madhabahu za kimungu kama platform za kisiasa, bali watalihubiri neno la Mungu la kweli lisilogoshiwa, na wataomba maombi yatakayoleta mabadiliko, maombi ambayo yatapelekea rais wa nchi aseme ya kwamba mtumishi wa Mungu, ninaomba uje mahali hapa, ninaomba uombe kwa ajili ya mwelekeo wa taifa letu. Kuna maamuzi tunatamani kuyafanya, lakini tunaomba useme hekima yako kama mtumishi wa Mungu. Mungu anasema nini juu ya mwelekeo wa Tanzania? Viongozi wakawaheshimu hao watu. Nami ninaomba katika majira haya, kwenye siku yetu hii ya kwanza, walinzi wakainuke kila eneo, walinzi wakainuke bungeni, walinzi wakainuke Ikulu, walinzi wakainuke kwenye wizara, walinzi wakainuke makanisani, walinzi wakainuke mashuleni, walinzi wakainuke kila eneo, walinzi wakainuke Tanzania kuanzia sasa. Rekaparababoshanta diabarahasa regosebrakapalaboshata manterigobosendalababakoria bahande. Malango ya kiuchumi, malango ya kiroho ya Tanzania yakainuke walinzi kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linazungumza wazi. Biblia inazungumza ya kwamba kwenye malango ya nchi, kwenye malango wanaweza kuwepo walinzi wa aina mbili. Kuna walinzi wa kipepo na kuna walinzi wa kimungu. Leo ninaomba, leo ni siku ya kuomba wainuke walinzi kwenye malango. Malango ni eneo gani? Malango ni sehemu ya kuingia na kutokea. Malango ni mpenyo wa kiuchumi. Malango ni maeneo ambayo ndiyo yamebeba faida, yamebeba utajiri wa taifa la Tanzania. Malango ni maeneo ambayo yamebeba fursa za kiutalii. Malango ni maeneo ambayo yamebeba utajiri wetu wa asili wa Tanzania. Mahali pale hawahitajiki kukaa watu tu ili mradi, wanahitajika kukaa walinzi. Biblia inazungumza Misri walikuwa mfalme wa Misri aliota ndoto na akaisahau, na ilikuwa ni ndoto ya miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Lakini Biblia inasema Mfalme akauliza, mtu gani mwenye hekima atakayemweka zaidi ya huyu Yusufu? Inawezekana wewe ni Mwisraeli na bosi wako yeye sio mcha Mungu, lakini Mungu atasababisha jambo kwenye nyumba ya bosi wako. Bosi wako atakuamini kuanzia sasa. Mungu atasababisha jambo kwenye kampuni na ofisi uliyoajiriwa. Ingawa umeokoka, ingawa ni mcha Mungu, hauhusiani na masuala yote ambayo labda bosi wako ni dini nyingine, lakini kwa sababu ya hekima ambayo Mungu atakupatia baada ya maombi haya, wewe unaenda kuwa mlinzi wa nyumba yao, wewe unaenda kuwa mlinzi wa kampuni, wewe unaenda kuwa mwakilishi na utakayetumwa na serikali kwenda kwenye kuwakilisha mikutano mbalimbali ya kitaifa ya kiserikali. Sio kwa sababu ya kuhonga fedha, sio kwa sababu ya ujanja ujanja, ni kwa sababu Mungu amekupaka mafuta. Saa hii unaweza kuinua mikono yako na unaweza ukapiga makofi mahali hapo ulipo, kaanza kuomba maombi haya. Mungu inua walinzi Tanzania. Mungu inua walinzi kwenye malango. Mungu inua walinzi kwenye mipaka. Mantakaparababosha rekateberebobosia lezobarabahata mantekepetosabahita ezakajotopalababakoria. Baba inua walinzi, Baba inua walinzi e Bwana, watakaosimama katika zamu zao, katika majira haya, katika zamu hii Bwana. Mantereketabarabajata manteligo zobradia. Inawezekana ni walinzi wainua kwa miaka hii Bwana ya kiongozi wetu mkuu, rais wetu mpendwa. Inawezekana ni kwa kipindi hiki cha viongozi wetu wa kisiasa ambao wapo Bwana. Kuna watu mwapa zamu wasiwe kuombea taifa na hawaelewi kama watakiwa walinzi. Baba sema nao wakati wanapoendelea na maombi haya. Rekoshakapalababakoria manterego dabasata erikabajeteligos mankrediso fate kaparadosizamaha madejo kapaladigos temahanta edajita balahuze kepelabakuria mantalagadobosiata ezekepeta kabarabababashenda kwenye uchumi wa hiyo familia Bwana, inua walinzi Mungu watukufu makapaladobosendele bakaria. Neno lako linasema Bwana, Wafilisti hawakuweza kushinda katika siku alizokuwa mwamuzi Samueli. Legojantegeberata badabayata. Ninatangaza Bwana, unaenda kuinua walinzi ambao katika siku zetu hapa Tanzania watu waovu wataingia kuleta uharibifu, kuja kuchanganya amani ya Tanzania. Makajoto rababakata mantelego zopradia erakataparadabadua eperadakazobrikapadabatandezokoporia kwenye ulimwengu wa roho e Bwana, kwenye ulimwengu wa roho e Bwana, tunachafua lugha za watu waharibifu ambao wako na makusudi mabaya kwa uchumi wa Tanzania, wako na makusudi mabaya kwa amani ya Tanzania, wako na makusudi mabaya kwa kanisa la Tanzania, wako na kusudi mabaya kwa Watanzania wote. Rekashatakaba rekoparadabaya, mkono wa Mungu kahusike, mkono wa Mungu kawashinde kila Wafilisti kwenye eneo lote la maisha yako. Rekosemande paladia, ningekuamini wewe ningeomba zaidi ya hapo. You have to pray my brother, you have to pray my sister. Inawezekana hujaelewa hili jambo hiyo mpaka sasa hivi unahangaika upate ndoa, unahangaika upate ndoa, unahangaika upate biashara yako itakayo kusustain, itakayo kusaidia wewe na kizazi chako. Hilo eneo adui ameweka walinzi, lazima uinuke uombe maombi ya walinzi. Neno la Mungu linasema kesheni mkiomba mategojante baladia edugabasakabocha epedobobosika mahando eposa gabadia kaba. Huu ni wakati wako wa kushinda. Huu ni wakati wako wa kuinuka. Huu ni wakati wako wa kupaa. Neno la Mungu linasema wamngojeo Bwana atavikwa nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, ya kuvaa tena uweza, ya kuinuka tena. Pokea silaha za Mungu, shinda hilo eneo ambalo umeshindwa kwa muda mrefu, binti yangu. Pokea huo uwezesho, pokea hiyo mamlaka, pokea huo uwezesho. Erika bahatosha ebarabababakoshandama mantagabadobrosia ebarokoponta Eriko pabasikapa eriko zabahante kata, kila pepo ambayo lilikuwa limekaa kwenye maisha yako, ambayo lilikuwa limezuia penyo wako, ninavuruga system zote za kipepo. I manipulate spiritual system. Waachie maisha yako, nenda sasa. Ulikuwa umezuiliwa kwa damu ya Yesu. Kila Misri iliyokuwa imezuia, ardhi iliyozuia maisha yako yasifanikiwe, maisha yako yasiluke, maisha yako yasivuke hiyo stage, ninakutabiria vuka, ninakutabiria vuka, ninakutabiria vuka hiyo Yordani, vuka hiyo Yordani kwa jina la Yesu Kristo. Vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka. Ninaona wadada wanafunguliwa, ninaona wanawake wanafunguliwa. Wengine uko ukiingia kwenye mahusiano unasikia hali ya kuchukia, unasikia hali ya kuchukia wanaume. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka kwa hao wanawake. Unasikia maombi haya, moto wa Mungu shuke juu yako. Unasikia kujazwa Roho Mtakatifu mahali popote ulipo. Usijizuie kuomba na mimi maombi haya, usijizuie. Reko shakataba etababako patepeta ebazumbakaba erikabatabasa adibatekepa. Hayo majitu ambayo yalikuwa yamesimama kinyume na maisha yako, ninaachilia moto, ninaachilia moto, fire, fire, fire. Erigabatabadaba erontabadabaya. Kuna babie pezosa, na vitu ninaona vinaanguka kwenye mwili wako, vinatoka kwenye mwili wako. Kuna vitu vinaanguka, kuna mapete ulijivalisha bila kujua maana yake. Mwanangu, anza kuvua hayo mamiungu uliyovaa. Inawezekana usielewe ninachokizungumza sasa. Kuna spirit ambazo zinakuwa attracted, zinavutiwa na baadhi ya tabia za kidunia. Unafanya vitu bila kujua maana. Haujaona jivalisha mapete, haujaolewa unajivalisha mapete, unasema ni urembo, haujaelewa maana yake. Unajivalisha vikuku, unajivalisha miungu, unajivalisha vitu, unasema ni urembo. Mashakatakatoa kila mapepo na mawazo ambayo yalikuja. Ulilala ukaamka, ulimwangalia msanii fulani ukasema nitavaa kama yeye, ukasema nitatembea kama yeye, na umeruhusu walinzi wa kipepo kuja kukamata maisha yako. Saa hii ninakutenganisha na fursa na mamlaka za giza, ninakutenganisha na malango ya giza, milango ya kuzimu. Achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu. Ni wakati wangu wa kutoka sasa, jitabirie sasa, ni wakati wangu wa kutoka sasa. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda mpaka mikoa, ninaenda mpaka Iringa, ninaenda mpaka Mafia, ninaenda mpaka Tanga, ninaenda mpaka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ninaona watu wengi wanataka kujinyonga. Ninaona watu roho ya kujiua, ni roho ya kujiua. Mwaka 2023 ninakuzuia mwezi Septemba, roho za kujiua, roho za kujiua, ni roho za kujiua, roho za kufa maji, roho za kujinyonga, roho za kujua na kunywa sumu, roho za kuchomana visu. Ninazuia kwa damu ya Yesu Kristo kwenda vyuoni, ninazuia kwenye nyumba, roho za kujiua kwa sababu ya wivu wa mapenzi. In the mighty name of Jesus, ninakutabiria ishi, ninakutabiria ishi, usife kwa damu ya Yesu. Miaka yako ya kuishi ikawe mingi, sio michache. Pokea neema ya kuishi, pokea neema ya kuishi, pokea muujiza wako, pokea chochote, pokea chochote. Maombi yako unayotuma kupitia namba hiyo ya simu, ninakuombea sasa, pokea majibu. Sadaka yako unayoambatanisha, pokea majibu. Funguka, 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 funguka. Rika paseka hetisho kama hebarababasi akaba, kila giza ukuwekea kwenye maisha yako ninaliondosha hilo giza. Nuru ya Kristo kuangazie, nuru ya Kristo kuangazie. Arise, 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 arise. Amka utembee. Kama ulikuwa unaumwa, miguu yako inasikia kutetemeka, mkono wa uponyaji umeshuka. Kama uko unasikia unaumwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Unasikia kukata tamaa, pokea uponyaji. Erakashoteba edibrakosekanda matekejopradia esakata parabos etibarahatos ekando parabakoria manteketeperua. Biashara yako ambayo haikui lidabahatekapa, jambo jipya linachipuka, jambo jipya linachipuka. Bwana anafanya jambo jipya. Pokea hiyo neema mwanangu, pokea hiyo neema, pokea, pokea hiyo neema, pokea. Omba, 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 bado dakika moja. Pray, pray, pray. Prakashakata, kama unaweza kunena kwa lugha, pray in spirit. Makaboshiataba Takakakuasekepalakusiepianto ebezomahankia barababosika paladuza ebarada babababababa. Usijizuie kuomba hata kama uko ofisini kwako, you just pray. Omba kwa utulivu tu mahali ulipo. Edagabadagabadagadua eberaka bazomrekatetekaba mantagabaradarabasha. Ninaona dada mmoja unalia, unasema muda wangu mbona umepitiliza. Egabaradabarabababota. Ninakufungua kwa jina la Yesu, usitingwe na uchungu tena. Wewe ambaye muda wako wa kuzaa umefika, rekabaradadadababosa, muda wako wa kuolewa umefika, erakapata barabo. Na kutabiria sherehe na kutabiria mume sahihi aje kwenye maisha yako. Usiolewe kwa sababu ya hofu za kukaa bila kuolewa. Erakabadabadia katamri ebresokrante brakote shakata. Watu wamekwambia unazeekea nyumbani. I prophesy to somebody. Egaduvia hahahosa eberahahosia haha enamamamosia kabahaha erakadobrakebesando paragado mantegeberadabaraha ebaragadu eberahata. Nena kwa lugha makadoseberaraba etarababakuria etazobararekateria. Umekuwa ukiota ndoto, unalishwa vitu kwenye ndoto, unaota ndoto unafunga ndoa, unaota ndoa unafanya mapenzi makadobradia. Mungu atakase moyo wako, atakase akili yako. Erikabahata erakatabaradaba. Ninasikia kuombea watu ambao wametolewa kwenye nafasi kwa uonevu. Ulikuwa unatakiwa ukae wewe kwenye hilo eneo, wamekutoa kwa uonevu, wamekutoa bila sababu, na kurudisha mara saba zaidi, na kurudisha nafasi yako mara saba zaidi. Pokea, pokea. Egabadabaguria ebandebererebosa mantegera baba, mshahara wako upande mara saba zaidi. Tenda unazopokea za kazi zipokelewe zaidi mara saba zaidi. Waliokuwa wamekudhulumu wakutafute wenyewe, wakulipe mara saba zaidi. Makajoto borabaha mantegede barabaha rekaparadabaya. Walioiba mume wako wa ndoa kabisa, walioiba mke wako wa ndoa wakamrudishe, waje wao wenyewe, wapigwe kwa damu ya Yesu, waachilie hiyo ndoa. Majakataparadobota, kila laana ulizotamkiwa kwa jina la Yesu nazitangua, nazitangua kama watchman, kama mlinzi. Mafundisho potofu ulioendelea kupewa, inawezekana kuna watu wameng'ang'ania kwenye madhabahu za uongo, madhabahu za kishetani. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye akili zenu, naachilia moto kwenye mioyo, naachilia moto kwenye mioyo. Makashokotapaya, uongo hautawashika tena, uongo hautawashika tena. Orika bahata eremamose katapaya. Inaona moto unaachiliwa Tanzania, ninaona moto unaachiliwa Tanzania. Rekataguzekete, ni moto wa uamsho, ni moto wa nguvu za Mungu. Ekakokoshaka egabaraha dededereba erabababakaseketemaha erakatopakapahu ekembosakata. Maombi haya usipoya ukiyasikiliza, hata kama umesikiliza kwa sekunde moja, yatakamata moyo wako. Reko shakatakuwa ekapabakupelaha ezamamako palahata ebarakata parabata erakapatakapata manteke paratapa. Iki ni kimbunga ekosha kakuka paya ebarakakosia maha ekaso panda ebarabakotia epaso maha erakatapa rakaparabaha mantakapa rakosakapa erakababota. Tanzania, Tanzania, rakatapa, utakuwa salama. Makabashaka erakaparaba erakapata. Ninaombea kiti cha uraisi makatopora kitakuwa salama. Ninaombea kiti cha waziri mkuu, kiti cha makamu wa rais, ninaombea kiti cha spika wa bunge rekashakatopo. Ninaombea viti vya bunge, ninaombea viti vya mawaziri rekashokotapa, vitakuwa salama. Makatoposha wakiawatapa etaparabaha, viongozi wote makataparaba rekatapata. Hakuna atakayevuruga amani ya Tanzania, hakuna atakayevuruga uchumi wa Tanzania. Makoshakata, hasira ya Bwana itamwakia. Ekoshakaka kokobokia kaka ekomba gubehata ebarakato ebarakato eposhakaya kosakaya. In the mighty name of Jesus I pray. Pendo wangu, ninakutamkia baraka, nakutamkia amani ya Kristo ifunike kabisa kwenye maisha yako. Leo ni siku yetu ya kwanza ya maombi yetu. Ninajua Mungu yuko mahali hapa, Mungu anakufikia. Ninalo ombi moja kwako, ninalo ombi moja kwako. Unapoangalia ya maombi, please just share with someone. Share ya maombi na mtu mmoja.
Usiwe na ukizuizi chochote kwa sababu ya kitu chochote. Chukua baraka ya kushare ya maombi na watu. Kiweza kudownload ya prayer ya maombi kwenye familia yako, ya Just Pray, ya download ya weke. Kama Mungu amekubariki una bando, weka wifi, waunganishe na wengine wasikilize haya maombi. Waambie kuna haya maombi, mtumishi wa Mungu ametuongoza haya maombi mazuri ya kuinua walinzi katika nchi. Na kuna shuhuda ambazo utazipata, usiache kuzituma. Tuma kwenye namba hiyo 0654 629 246, 0654 629 246, au kwenye mitandao yangu ya kijamii ya Watchman Francis Goel, Instagram, Facebook, YouTube. Usiache kuomba. Kaa kwenye zamu yako kama kuhani, kama mlinzi. Mungu akubariki sana kwa kunitazama na kwa kuomba pamoja nami kwa uaminifu. Usiache kutazama vipindi vinavyoendelea kupitia Ezra TV. Usiache kudownload Ezra TV, lakini zaidi sana hakikisha una watch and pray. Mwaka 2023 neno letu la mwaka ni watch and pray. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Watchman Francis Goel is signing out. Amen.